Kulingana na ratiba iliyotolewa na Wizara ya Mipango kuhusu zoezi la hesabu ya kitaifa ya watu almaarufu sensa, matokeo rasmi yalipaswa kutolewa Januari mwaka huu. Na sasa mkurugenzi mkuu wa idara ya kitaifa ya takwimu Anthony Kilele anaelezea sababu zilizochangia kuchelewa.
What we were supposed to have released in December, January was just the total count, that is male and female, full stop. But government thought it wise that that figure was not going to add any value. Because of the transformation process that we are going, we were requested to make sure that we were actually asked whether we can virtually process that information.
Tofauti na lawama dhidi yao kwamba wamechelewa kuwasilisha matokeo, Kilele anasema zoezi la sensa huhitaji muda mwingi.
Actually, we are one of the first countries in the world, by the way, with the population size that we have, to manage to produce comprehensive figures in 12 months.
Kukawia kwa matokeo hayo kumechipua uvumi tele, huku wengine wakidai kuwa matokeo ya awali yalionyesha kuongezeka kwa idadi ya baadhi ya jamii kwa kiwango kikubwa, ilhali idadi ya jamii nyingine ilisalia bila kunawiri. Uvumi ambao Kilele anasema ukweli na uongo wake utabainika kesho.
It was speculation, so can we wait for tomorrow and we will be able to see the true picture of the situation as it was.
Maadamu matokeo haya yanatolewa punde tu baada ya katiba mpya kuanza kutumika, Kilele anasema yatasaidia pakubwa kuweka mikakati ya kitaifa kusaidia jamii. Ingawa taifa latarajia kupata hesabu za kina kuhusu idadi ya watu, wanyama na hali mbalimbali za kimaisha, wapo watu waliofanya kazi ya sensa, lakini hadi sasa hawajalipwa hata shilingi moja.
Well, it is true, some people have not been paid.
Kilele anasema itilafu hiyo ilitokana na baadhi ya makarani kuwasilisha nambari za akaunti na stakabadhi zilizo na dosari. John Juma, KTN